Bana, wakati Zari the Boss Lady ameendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kitu ambacho ameweza kukifanya kwenye Miss Uganda hapo jana usiku. Hapa tumeweza kupata trending nyingine ambayo imekuwa ikisumbua sana. Tunafahamu mwanadada Tanasha Donna yupo kwenye hali ya ujauzito na hivi punde tutaweza kumuona akiweza kudeliver kile ambacho ameweza kukibeba. And of course unaelewa mashabiki ni kiasi gani wana hamu kuona huyu hapa mtoto ambaye atatoka kwa Tanasha Donna. Tunafahamu ni baby boy, lakini kikubwa zaidi wanataka kuona atafanana na nani, na baba au mama, kitu ambacho kinawaumiza kichwa sana mashabiki ambao wanamfuatilia Diamond Platnumz, lakini pia wanamfuatilia Tanasha Donna. Sasa ameweza kuposti new picha kabisa ambayo inamuonyesha Tanasha Donna akiwa katika new looking, yani hairstyle ameweza kubadilisha, lakini kikubwa ambacho kimekuwa gumzo ni kuhusiana na mavazi ambayo amekuwa akiyavaa Tanasha Donna. As you see, ile nguo ambayo ameweza kuivaa pia watu wamekuwa wakidisi sana hiki kitu kwamba Tanasha Donna amekuwa sio mtu mzuri sana kwenye kuvaa nguo ambazo ni pana, ambazo tushazoea kumuona mama mjamzito akiwa anavaa kipindi ambacho amebeba ujauzito. Sasa Tanasha Donna amezua gumzo na mashabiki wameendelea kumtupia madongo tofauti tofauti na kutoa kashfa kuhusiana na mavazi ambayo amekuwa akiyavaa. Wanasema kwamba anataka kumuua huyu mtoto. Wengine wanasema kwamba kwa nini Tanasha Donna hataki kuvaa madela na kwa nini Tanasha Donna anavaa nguo zilizobana, ili hali tunafahamu mwanadada huyu hapa yupo kwenye ujauzito ambao kwa sasa hivi amekaribia kutoa yule mtoto ambaye watu wengi wanamsubiri kwa hamu. E bana, unaweza ukawa na maoni gani kutokana na hiki ambacho kimeendelea kutrend sana kwenye mitandao? Unamshauri nini mwanadada Tanasha Donna? Je, aendelee na mavazi yake mpaka siku ambayo ataenda kujifungua au aweze kukatisha na kufanya kile ambacho mashabiki wanakitaka? Dondosha comment yako hapo chini uniambie, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn notification for new update ambazo sisi tunakuletea kila siku.